Mchezaji kukosa magoli si ndio bwana eh? Ni jambo la kawaida mno. Kuna mchezaji mmoja hivi anakosa sana magoli sana mpaka wakamchangia hela ya kumotivate.
Okay. Hapa hapa ndani. Kwenye ligi yetu, kwenye ligi yetu.
Naye kwenye ligi yetu hii naye yule alikuwa anacheza chini ya kiwango, anatumwa na nani?
Okay.
Kwa wakati mwingine mambo yanatokea kwenye. Kwa hiyo sisi kwanza tuna timu bora sana, lakini haimaanishi kwamba timu bora tuliokuwa nayo kuna nyakati haitofanya vibaya. Kuna nyakati inafanya vibaya, na huo ni mpira wa kawaida. Hatuamini kama wachezaji wanacheza chini ya kiwango kwa sababu yoyote ile, kwa sababu wachezaji wetu kwanza ni professional kimataifa. Imeshtua kidogo, lakini si jambo jipya kwenye maisha ya Simba Sports Club. Sababu ya kusema sio jambo jipya, watu tusichukulie hii very personal, kwamba tumepoteza mechi mbili, viongozi wafai, nani hafai, nani hafai, ni jambo la kawaida mno, na ni la kawaida sio kwa watu wengine, hata kwetu wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kupitia. 2023 tulipoteza mechi mbili za mwanzo dhidi ya Raja, tena tulipasuka bao 3 Benjamin Mkapa pale, hakuna ambaye aliamini. Acha hii ya kufungwa kagoli kamoja, Benjamin Mtatu tumekufa bao, Benjamin Mkapa tumekufa bao 3, tukaenda Horoya tukafungwa bao 1, tunakwenda kucheza mechi ya tatu hatuna pointi hata moja. Nini kilifanyika? Wana Simba tukarejea kwenye nguvu yetu, tukarejea kwenye ubora wetu, tukampasua mtu nje ndani, mnyama akaingia hatua ya